Unaona mume wako hafai kwa sababu hujatest wa wenzako. Kama ungejaribu kuishi na waume za watu, ungegundua unaishi na malaika Gabrieli. Nakwambia huyo mwanaume unayesema mume haeleweki, mchungaji unaongea tu, huyu mwanaume hasomeki. Wewe, kuna wanaume tungekuazima one week, tungeenda kukukuta umelazwa hospital one week, ungedai naomba yule nirudishie yule nafuu. Ila kwa kuwa unaye wakati wote unaamka naye anarudi mpaka unasema yani akifa leo nipate mtu mwingine nipumzike mateso yake. Wewe unataka kupumzika raha zake ili uje upate mateso yake, mateso ya wengine. Hujawahi kuishi nao. Ni vile ndoa hatuchezi kama mpira wa volleyball kwamba tutakuwa tunafanya rotation, aliyekuwa pale anarudi hapa, hapa, hapa. Kuna watu wangerudi kwenye namba ile kwamba mimi nafikiri ni mtu wa kushuti, huko kwingine siwezi. Ndio wewe mwangalie tu hivyo mume wako, naona kama hafai, kama vile nini, kwanza hana hela, sijui hana nini. Kwa taarifa yako, bora huyo ambaye hana hela na kuheshimu heshimu kidogo. Kuna wamama wanaishi na wababa wana hela, wanateseka. Ngoja nikwambie, kama mwanaume kichwa chake ni kibovu alafu kina hela, hautaishi naye kama mke, utaishi kama house girl. Ndio maana hujawahi kuona watu ambaye ameolewa na tajiri lakini hawezi kuendesha gari. Kwani huna miguu? Ukitaka kusema naomba na nini? Unifundishe kufanya nini? Kuendesha gari. We, shut up. Alafu unawaona wanawake wenzako wako barabarani wanaendesha, wanakusalimia piu hi, na nyumbani mna magari lakini huwezi hata kugusa. TV yenyewe anakuambia usubiri nikiwepo, itachomeka, itachomeka TV. Yaani mmekaa hapo kwenye gari huwezi hata kuongeza volume ya wimbo. Unasema aka kwa wimbo nakapenda niongeze. Wewe wewe. Yaani unakaa kama kuku ameroa na mvua. Unasema wa kwangu hana hela. Bora huyo hana hela lakini anakuheshimu. Kuna watu wanateseka lakini hawana kwa kwenda. Hakuna.